Kwa majina naitwa Timothy Francis, ni manager wa Gets Program ambayo tunategemea kwenda kushiriki kwenye michuano mikubwa ambayo inahusisha timu kutoka Afrika Mashariki hii na Kati, lakini pia kwa msimu huu tunakwenda kupambana kwa sababu msimu uliopita kwa bahati mbaya tutoka awamu hatua za mapema kabisa kwenye hatua za makundi, lakini malengo yetu kwa msimu huu ni kufika kwenye mchezo wa fainali. Kwa hiyo tuna matumaini makubwa, kikosi kiko vizuri, tumefanya vizuri kwenye mashindano mengi kama unavyofahamu. Kwa hivyo maandalizi yanaendelea, mwalimu tayari yuko kempu na watoto wanaendelea kufanya mazoezi kwa ajili ya mashindano hayo yanayotegemea kuanza tarehe 10 mwezi. Kwanza kushiriki kwao kwa mara ya kwanza kwa mwaka huu kwetu imekuwa ni kama changamoto mpya kuelekea kwenye mashindano haya, kwa sababu hata maandalizi yetu tayari yanakwenda kubadilika kulingana na aina ya timu ambazo tunakwenda kukutana nazo ni tofauti na timu ambazo tulikutana nazo msimu uliopita. Yes, inaweza kuwa challenge kubwa kwa sababu tunakutana pia na mabingwa ambao wametoka kuchukua ubingwa CECAFA, lakini pia mabingwa wa ligi kuu ya wanawake, lakini sisi kwetu tunaichukulia kama changamoto ambayo tunatakiwa kwenda kuifanyia kazi kwenye kiwanja cha mazoezi ili tuje kuweza kupambana na kufikia yale malengo ambayo tumejiwekea. Gets program ni program pana na ina wachezaji wengi kama unavyofahamu, lakini pia tumechukua ubingwa wa mabingwa wa mikoa, lakini pia tumechukua ubingwa wa mkoa wa Dodoma. Kwa hiyo hiyo itakupa picha kwamba ni namna gani msimu huu tupo vizuri na tuko tofauti na msimu uliopita. Kwa hiyo mimi nikwambie tu na niwahakikishie wana Dodoma, msimu huu itakuwa ni burudani, lakini pia wawe tayari kwa ajili ya show kubwa ambayo tumewaandalia kama Gets Program.